Mambo bana ni mazuri sana kati ya Tanzanian Sweetheart na Hamisa Mobetto, nikiwa namaanisha kwamba WEMA SEPETU na HAMISA MOBETTO wako kwenye good times. Yes bana, ilikuwa ni nyuma kidogo hapo walikuwa wanawashindanisha eti nani ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Unakumbuka ile ilikuwa ni kampeni ya kuanzisha kumuita HAMISA MOBETTO Tanzanian Sweetheart. We, watu walikuja juu, we, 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 we. Hilo jina ni la Wema hilo. We msitake utani, hilo jina la Wema. Yaani kukaa na ugomvi fulani ambao hawa wawili hawajui kama wanao, ila huku mashabiki zao wanajua kama yani haitakiwi Hamisa awe karibu na Wema na Wema hatakiwi kuwa karibu na HAMISA MOBETTO. Sasa hawa ndio wamekuja kuwaonyesha kwamba mimi na Wema hatuna shida na we good like we good. Sasa nyie mnataka nini? Mnataka nini? Ajisemeaga Gigy Money kwamba mnataka chapati eh? Endeleeni kuongea basi mtapewa hizo chapati. Bana bana. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, niko hapa kukudadavulia hii story kuhusiana na Chimama pamoja na Hamisa yake. Aitwa Hamisa, yes. Wao wamekutana bana, afu wakawa wana bang, hawana hata shida. Mwezi wenyewe mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa nini watu waoneshane chuki? Kwa nini watu waonyeshane kama unajua mimi sikukubali na wewe unikubali, sasa stay away. Wameona isiwe tabu bana. Kupitia ukurasa wa Snapchat wa Whozu. Whozu sijui Anelisa anamjua. Whozu ana Snapchat mwenzako afu yuko active kinoma. So yeah, kupitia ukurasa wa Snapchat wa Whozu amepost a video clip wakiwa WEMA SEPETU pamoja na HAMISA MOBETTO, kwa maana ya Tanzanian Sweetheart and Tanzanian Favorite. I don't know if Hamisa she goes by favorite name. I don't know if it's Tanzanian favorite. I'm just saying though. Naona watu wengi wanampenda. So yeah, wamekutana Wema na Hamisa wakawa wanahaga hapo kwa uzuri kabisa, wamependeza sana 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 na wana enjoy. Aristotle anasema wana enjoy, wana kiss kiss camera na nini, afu Whozu wanasikika kwa nyuma anasema fahamu mchezo nini? Yenyewe mafahamu mchezo. Nakumbuka mara ya mwisho Wema na Hamisa walikuwa wanahusishwa kwenye beef, na sio beef exactly, lakini ni kama kila mtu alikuwa anajaribu kuweka kauzibe fulani, yani kwamba Hamisa hayuko sawa na Wema, kwa sababu mara ya kwanza Wema alikuwa mtu wa kwanza au mwanamke wa kwanza Tanzania kufikisha followers milioni 10 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu watu wakasema Wema unaringa sana, kati ya Hamisa tu hapo anakufuata sasa hivi hapo kwenye milioni 10. Wema akasema wewe, mimi msinitanie, mimi si wa kwanza. Mimi sijali nani anayekuja na hao followers milioni 10, lakini mimi si ndo wa kwanza, kwa sitaki kelele. He, watu sijui wakaanzisha kampeni ya kumfollow HAMISA MOBETTO, follow follow Hamisa huyo. Akafika naye milioni 10. Basi naye Hamisa akasema mimi nashukuru na mimi sitaki kushindana. Sijui nani ana milioni 10, nani, mimi nawashukuru tu kwa kufikisha milioni 10. Watu wakaona wewe usitutanie Tanzanian Sweetheart, acha tumfollow tena. Kampeni ikaanza bana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, WEMA SEPETU yeye ana followers wake milioni 10 na laki 5. Alafu watu katika ile kupeleka peleka na nini, basi wakampatia followers Hamisa pia. Kwa hiyo na yeye ana followers milioni 10 na laki 2. So kuna watu laki 3 hapo. WEMA SEPETU amemzidi HAMISA MOBETTO, lakini si kwa ubaya, mimi nimekupa tu kwa udadavuzi. Sema kwamba atakudadavulia, basi nimekudadavulia. Lakini ndo hivyo, watu wakadhani labda kuna bad vibe hapo katikati ya Wema na HAMISA MOBETTO kwa sababu ya zile I mean, zile post ambazo walikuwa wanaweka kwamba mimi sina ugomvi na mtu, kama mtu ana followers sijui milioni 10 ni yeye, lakini mimi nimesema mimi ni mwanamke wa kwanza. Zilikuwa nyingi sana. Lakini sasa hivi wamekutana bana, afu na bang kama hakuna kilichotokea. Wewe unataka nini? Ndio shakutana hivyo. Kwani wewe ulikuwa unatakaje? Wema na Hamisa, Tanzanian Sweetheart. Huyu Wema wanamuitaga last born wa taifa. Wamekutana na huyo Hamisa kipenzi cha watu, basi wana bang. Whozu mwenyewe anakuambia, Chibaba mwenyewe anakuambia fa mchezo. Hatari. Mimi bana nimeenda bana, nilikuwa hapa, mimi naitwa Sarafina, kwa heri.